Kwingineko, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na ndugu zake wanne kuhusu kipande cha ardhi cha ekari 4 iliyokuwa katika eneo la Kianjogu huko Mwea Mashariki. Mwathiriwa Peterson Ngure amekuwa akiishi mafichoni pamoja na mamake mkongwe wakihofia kushambuliwa na ndugu zake wakubwa ambao wameapa kuangamiza ili warithi kipande hicho cha ardhi. Ngure anasema kuwa babake pia aliuawa katika njia ambazo hazieleweki kutokana na utata wa kipande hicho cha ardhi.
Mimi silalangi nyumbani sababu wanasemanga wataniua. Kwanza anakujanga kuzunguka huko sababu anataka kuniua kesi hiyo iishe. Mimi shida ni mimi nitaenda wapi?
Bibi yangu alikuwa anatokea huko nyumbani, akazingirwa na hao mandugu yake, na alikuwa ametolewa panga na vimbo, akaambiwa wewe hukuna mahali utaenda. Sasa amezingirwa hata nyumbani, hata hawezi kuja kuripoti. Juu anaambiwa wewe, tunajua wewe unaenda tu kuturipoti ama kutustaki. Lakini na sisi tulisema mkiripoti mmoja mmoja akamatwa hivyo tu, sisi na wengine watafanya kitendo, watamaliza. Tuache kunjiringa. So naomba serikali yetu ya uhuru, serikali yetu ya Kenya, serikali ambayo ni ya amani, tafadhali itatue hii shinda na ijue shinda ni nini kwa kusema ukweli. Juu sasa kama saa hii nashindwa mimi nitaenda wapi? Kama bibi yangu alizingirwa na akaambiwa asiende mahali, na mimi nashindwa hata mimi nitaenda wapi?
Mwea West kumekuwa na shinda ya mashamba na inaonekana kana kwamba machifu na manaibu wao wanaungana na hawa wakola wasumbue maskini. Ndio tunatoa wito kwa serikali kuu iingilie kati maswala ya mashamba in Mwea West. Na ningeomba kama DCC wa Mwea West anasikia aingilie kati, kwa sababu machifu wake na manaibu yao wanaonekana wanaungana na wakora waweze kusumbua wananchi.
Na wafanyabiashara katika eneo la Ichuga lililoko viunga